Leo basi tumebahatika kuwa na Madam Chen Lianying ambaye ni mtafsiri mwandamizi wa kitabu hiki cha Utawala wa China, na tumebahatika kuwa naye hapa na tujadili kidogo kuhusu kitabu hiki. Madam Chen, karibu sana.
Aya, asante.
Kwanza hebu tuambie, nimeona kwamba kuna nakala tatu hapa za kitabu hiki. Kuna nakala ya Kichina, kuna nakala ya Kiingereza na sasa kuna nakala ya Kiswahili.
Ndio.
Hebu tuambie hii nakala ya Kiswahili ina mambo gani?
Nakala ya Kiswahili ni kama nakala ya Kichina na Kiingereza. Kilikusanya makala mengi na ripoti nyingi za Rais Xi Jinping katika sehemu mbalimbali au idara mbalimbali kuhusu sera ya China na mwongozo wa chama cha kikomunisti cha China na fikra ya ujamaa wenye umaalumu wa China na makala nyingi tu. Na tena Kiswahili kwa sababu ile kitabu cha Xi Jinping cha Kichina kimetafsiriwa kwa lugha nyingi mbalimbali kubwa tunasema. Na Kiswahili ni kama walisema ni Kiswahili ni lugha ndogo, lakini mimi moyoni mwangu Kiswahili ni lugha kubwa barani Afrika.
Bila shaka kwa sababu ina watumiaji wengi. Lakini ningependa kujua changamoto zilizopo kwenye kutafsiri kitabu kikubwa kama hiki. Kwanza, unajua mifumo ya kisiasa ya China na nchi zetu za Afrika Mashariki ni tofauti sana, lakini vile vile lugha pia, yani kuelewa Kichina kwa mantiki ya Kiswahili kabisa, sijui kama kulikuwa na changamoto kwenye kutafsiri.
Kweli tulikabiliwa na changamoto kubwa. Unajua ile section yetu vijana ni wengi. Tafsiri sisi tulitafsiri kwa pamoja. Lakini tafsiri kwanza, taabu ni nini? Kwanza lazima kila mtafsiri angeelewa kwanza maana halisi ya Kichina alivyosema ndio nini, kuhusu nini, na maneno ya Kichina na Kiingereza na Kiswahili ni tofauti. Na sisi tukielewa ipasavyo maana ya Kichina, halafu tunaweza kutafuta Kiswahili. Na ama huwezi kuelewa sana, unaweza kusaidiwa na tafsiri ya Kiingereza, lakini hata Kiingereza na Kiswahili ni tofauti. Kwa hivyo kama tunaweza kupata maneno mengi ya Kiswahili ni afadhali. Kama hatuwezi kupata, sisi tulijadili mara kwa mara, hasa wakati wa kutafsiri na kupitia tafsiri zote. Mimi nilijadili na wewe na akina Pili, hata Carol na wengine mara kwa mara, na tena tulipitia mara kwa mara. Oh, tafsiri ni sahihi au nini?
Au sio sahihi.
Hata kila neno, hata kila nukta sisi tulipitia kwa makini sana.
Sawa.
Changamoto kubwa.
Ndio, vile vile nafahamu kwamba hiki kitabu kina ujumbe wa aina nyingi. Labda tungezungumzia mambo ambayo Rais Xi Jinping amezungumza kuhusu nchi za Afrika. Ni mambo gani hasa aliyozungumza kuhusu nchi za Afrika?
Mimi nilifurahi kuhusu ile hotuba yake aliyotoa mwaka 2013 mwezi wa Machi alipotembelea Tanzania, alitoa hotuba na hotuba yake hiyo ilichapishwa kwenye kitabu cha Kichina na sisi tulitafsiriwa kwenye kitabu cha Kiswahili. Mimi nilifurahi sana kwa sababu mimi nina hakika kwamba wasomaji wetu wa Kiswahili wakisoma watafurahi.
Ndio. Watafurahi, ndio. Na kuelewa alichosema.
Kwa sababu ile hotuba alipotoa bila shaka ile tafsiri ni Kiingereza.
Ndio.
Sasa tumetafsiri Kiswahili.
Ipo kwa Kiswahili.
Wasomaji wetu wa Kiswahili labda wataelewa zaidi.
Labda utuambie kwa ufupi ni nini hasa ambayo aliyazungumza kwenye ile hotuba.
Kwenye hotuba yake mimi nakumbuka zaidi rais yeye ametaja kama uhusiano kati ya China na Afrika ya kama pande mbili, au sisi tunaweza kutumia ile maneno manne kuhusu. Kwanza udhati, pili ushirikiano, tatu undugu.
Ndio.
Halafu nne, uaminifu.
Na haya nadhani ni mambo ambayo ni ya msingi kwenye diplomasia kati ya China na nchi za Afrika. Nimeona kwamba hiki kitabu kimetafsiriwa kwa lugha nyingi, nadhani nimehesabu ni lugha 7. Hapa kuna nakala moja ambayo ni nakala ya Kichina na hapa kuna nakala ya Kiingereza na hiyo ni nakala ya Kiswahili.
Na hii ni ya Kiswahili.
Nadhani kwa lugha ya Kiswahili hii ni furaha sana kuona kwamba kitabu muhimu kama hiki cha kiongozi mkubwa wa nchi kama hiki kinatafsiriwa kwa lugha ya Kiswahili. Unajisikiaje wewe?
Mimi nafurahi kwa sababu kwanza kama mimi naona kazi yetu ya tafsiri ya Kiswahili itaonekana mbele ya wasomaji wetu. Na tena labda siku za baadaye wanafunzi wengi wa China wanaosoma lugha ya Kiswahili watapata ile fursa ya kujifunza kusoma tafsiri ya Kiswahili ya kitabu cha Xi Jinping.
Ndio. Ndio maanake nimeona kwamba kuna utata sana kuzungumza maneno ya kisiasa. Maanake maneno ya kisiasa ya Kichina yana umaalumu wake. Mfumo wa kisiasa wa China ni tofauti kabisa na mifumo ya nchi za Afrika Mashariki. Kwa mfano kuna bunge la umma, kuna mfumo wa mahakama, kuna mambo mengi. Sijui kama kweli hakukuwa na changamoto kubwa kutafsiri haya maneno kwenye Kiswahili.
Kweli ndio hivyo, lakini sisi hatuna la kufanya ila kwanza tutafuta ile kufuata ile maana halisi ya Kichina. Halafu tulifanya kama juhudi za kulinganisha kama vipi kusema lugha za Kichina na lugha za Kiswahili. Kwa sababu ile kama tutoe ile mfano baraza la serikali, labda nchi mbalimbali walisema ni baraza la mawaziri, lakini sisi tunasema ni baraza la serikali la China.
Baraza la mawaziri, ndio. Baraza.
Tunasema hivyo. Kutafsiri hivyo namna hii haiwezekani kama kutoa, kama ni vipi kusema kufanya makosa.
Ndio. Lazima ifanyike kwa usahihi kabisa.
Ndio hivyo tu.
Kwa hiyo una imani, unatumai kwamba watu watakaosoma kitabu hiki watapata maana halisi inayofanana sana na tafsiri ya asili au andiko la asili la lugha ya Kichina.
Ndio hivyo. Mimi naweza kusema labda hakuna makosa makubwa.
Ya kilugha.
Labda lugha hakuna makosa makubwa.
Naam, mtazamaji, huyo ni Madam Chen Lianying. Yeye ni mtafsiri mwandamizi wa juzuu ya kwanza ya Kiswahili ya kitabu cha Xi Jinping Utawala wa China. Kutoka Beijing, mimi ni Fadhili Mpunji. Kwa heri.